Huyo unaona ni kocha wa Yanga, kocha mpya wa Yanga akiwa anaondoka uwanjani akitoka kuishuhudia timu yake iliyopata ushindi wa goli 6-1. Yeah, huyo ni kocha wa Yanga anaonekana hapo akiwa anaondoka.
Ni mapungufu ambayo leo yameonekana na mazuri ambayo yameonekana, ambayo tutarudi katika uwanja wetu wa mazoezi kwenda kuyafanyia kazi. Naamini tutaendelea kuzitafuta alama 39.
Unajua ni mchezaji mkongwe katika ligi kuu soka Tanzania bara. Umekuja katika timu ya Geita Gold Go Full Heart. Na yani Ken Gold Go Full Heart. Unaambia nini wachezaji wenzako?
Kikubwa tuendelee kupambana kama ambavyo nasema kila siku. Sisi tumekuja kuongezea nguvu katika dirisha dogo na naamini nguvu yetu inaendelea kuonekana, japo imeonekana leo katika timu kubwa ambayo ina experience tumeweza kupoteza, lakini naamini tunaendelea kupambana kama ambavyo nimesema, tumebakiza point 39 katika michezo 13. Kwa hiyo naamini tutaendelea kurudi, tutaendelea kupushiana wao na sisi. Kikubwa ni kuendelea kuhamasishana kwa asilimia kubwa sana, na sisi tupo kwa ajili yao, tunaendelea kuhamasisha. Bad luck hii imepita, lakini tunaangalia mchezo mwingine unakuja nadhani Jumamosi au Jumapili na Fountain, nadhani tunaenda kutafuta alama 39 kuanzia huo mchezo.
Unaiona wapi Ken Gold?
Bado tunaendelea kupambana, bado tupo na tunaendelea kupambana, hatujakata tamaa mpaka tone la mwisho. Tunaendelea kupambana zaidi. Naamini tukiendelea kupambana kama ambavyo tumepambana leo, naamini kwenye timu ambazo tuko nazo katika level ya kawaida, katika wastani wetu, naamini tutapata matokeo na timu itaibakia.
Shukrani sana.
8 alionayo akiendea kwa discipline ya hali ya juu, akapoteza labda mmoja miongoni mwa wale akashinda hiyo michezo kadhaa ya home, maana yake ana uwezo wa kubaki kwenye ligi kuu. Anaweza kubaki kwa staili mbili, ya moja kwa moja au kupitia playoff, kwa sababu ana alama 6 kibindoni. Ukiwa na discipline katika pointi katika michezo 8 ukachukua pointi 21, umepoteza mchezo mmoja, ina maana umeshinda michezo 7, ukijumlisha na hiyo unabaki. Lakini inahitaji discipline, inahitaji kujitoa, inahitaji mapambano. Sasa kwenye hao watu walioongezwa kwenye kuinusuru timu wamezingatiwa hao kwamba tunamsajili fulani ni mpambanaji au ni injury prone. Tukishamuona leo atapumzika michezo 4 ndio atarudi tena, wakati huo tunahitaji nguvu zake kwenye kunusuru timu. Hicho kitu amekiangalia, basi ni jukumu tunaachia wao.
La mwisho kocha, Ukimtizama kocha Young Africans ambaye amesajiliwa ambaye ni mpya, CV zake zinaridhisha kuihudumia Young Africans?
Naam. Zinaridhisha. Uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika ndio kigezo kwa kocha ambaye anatoka nje ya bara la Afrika, maana yake awe ameingia mapema. Gamondi ameonekana kufanikiwa, anatoka Argentina mbali kabisa, si ndio, Amerika ya Kusini, lakini ukiuliza ameanza kuzurura Afrika 2004, anapokuja kufanya kazi na Yanga 2023 ana almost 20 years katika ardhi ya Afrika, anajua fitina, anajua kila kinachoambatana na mpira wetu. Sasa kwa mwalimu huyu unaona kwamba ana uzoefu mkubwa wa soka la Afrika. Yanga wampe muda, anaweza kuwasaidia.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Hapa nifuate mimi.